Nitawapa kodi za siri ambazo hizo kodi kwa mtoto wa kiume ukiziona kwa binti ujue anakupenda kweli. Pengine anakupenda anashindwa kukutamkia, lakini ukiziona kodi hizo, ukiona hizo dalili, ukiona viashirio hivyo, ujue huyo binti anakuelewa sana, anakupenda. Unataka kuzijua kodi hizo? Na vile vile usipoziona hizo kodi, ujue hivyo viashiria huyo binti vipo kwa mtu mwingine, na ukiingia naye kwenye mahusiano, wewe utakuwa daraja. Wewe utakuwa daraja la kumpeleka kule kwa yule mtu ambaye atampa viashirio, kwa sababu ndio ana vitu vyake. Sio kila tulionao kwenye mahusiano sisi tuna vitu vyao. Kila mtu ana vitu vyake. Sasa nakuibia siri. Najua upo makini sana mtoto wa kiume, unataka kujua ukiviona viashirio gani. Cha kwanza, ukimuona binti unapokuwa ukiongea tabasamu alimwishi, yuko makini na kile unachokiongea. Hata akipita akikusalimia sura ina bashasha, ila akimsalimia mwingine sura kama kalandimu. Huyu ana kiashirio, anakuelewa wewe kuliko yule aliyemwekea sura kama ndimu. Dalili ya pili, ukiona binti anakuchukia bila sababu, anakuchukia bila sababu, ujue hiyo ni dalili ya kukuelewa, dalili ya kukupenda. Na ile chuki inajengwa na wivu, tunaita wivu wa kijinga. Kwa hiyo ukiona binti hapo mtaani, binti ofisini, anakuchukia bila sababu, anajenga jenga wivu, ujue anakuelewa, anakupenda, tena mapenzi ya dhati. Dalili ya tatu, ukimuona binti unakaa naye, mnapiga stori, anakupa muda wake, alikuwa na mambo ya kwenda kuyafanya anayaacha na kuwa makini na wewe, ukiongea naye anakutazama, basi ujue huyo anakupenda, kwani asiyekupenda hawezi kukupa muda wake. Dalili nyingine, ukimuona binti anaelewa sana maisha yako, anaelewa lifestyle yako, yani anaipenda lifestyle yako, anapenda jinsi ulivyo. Anayekupenda kwa dhati lazima avutiwe na maisha yako, ayapende maisha yako. Binti anayekupenda usishangae tu kaona t-shirt au jinzi kanunua kakuletea zawadi. Anapenda kukupendezesha, anapenda kukutunza. Ukiona tu hivyo ujue huyo mtu anakupenda. Kwa hiyo kama kashindwa kukufungukia, hizo ni dalili za kukuashiria anakupenda. Na usipomuelewa ukawa unamuelewa mtu mwingine, basi lazima akuchukie. Ukimuona binti anafanya vitendo vya kukupenda, vitendo kama kanunua pipi, anakwambia umletee zawadi ya pipi, ama kanunua kitu kidogo ambacho kwako unakiona cha kijinga, lakini kakuletea kama zawadi. Anapenda kuhug, kukumbatiana na wewe. Anapenda ukimshika mkono, yani uchelewe kuachia. Anapenda kukutazama machoni kwa muda huku akiwa na bashasha. Ujue hizo ni dalili za binti kakuelewa. Na dalili ya mwisho kabisa, ukimwona binti anajitoa sana kwako, anajitoa, umepatwa changamoto, yupo mstari wa mbele, una msiba, yupo mstari wa mbele, yupo na wewe, ujue huyo anakupenda, tena upendo wa dhati. Sasa Usipoziona hizo dalili nilizozitaja kwa mtu ambaye unataka kuanza kuingia naye kwenye mahusiano, hizo dalili, yani ukiziona hizo dalili, yani ukimtokea ni kama kumsukuma mlevi kwenye mporomoko. Ila ukikosa hizo dalili kwa huyo mtu ambaye unakusudia kuwekeza upendo wako kwake, brother, utakuwa wewe ni daraja, atakutumia tu. Alafu siku ya siku akimpata yule mwenye kodi zake, kama hakukuacha mtashare, ila upendo mkubwa atauzidisha kwa yule mwenye kodi zake. Watu wengi tunatumia pawa ya pesa, pawa ya madaraka, pawa ya wadhifa kutengeneza mahusiano. Tunakuwa tumekosea, kwa sababu penzi la dhati hujijenga lenyewe, huja lenyewe, halitumii nguvu. Tunaingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa kutumia pawa ya pesa. Pesa haiwezi kujenga mahusiano ya dhati. Wadhifa hauwezi kujenga mapenzi ya dhati. Unaweza kumwahidi binti kumpatia kazi kwa lengo tu mtumie kimwili, lakini upendo wa dhati hautokuwa kwako. Atakuwa kwako kwa ajili ya kukutumia, kwa sababu wewe ni mwezeshaji kama wawezeshaji wengine. Wewe ni mwekezaji kama wawekezaji wengine. Wewe ni sponsor kama masponsa wengine, lakini hauwezi kusponsor moyo wake kwenye upande wa upendo. Huyo uliyewekeza kwake, uliyetumia nguvu nyingi kwa kumnunulia ndinga na hivyo ni vishawishi, lakini anaye anayempenda, kwa sababu anayependa kwa dhati, hata awe hana kitu chochote, atampenda kwa sababu alimpenda kama alivyotoka tumboni kwa mama yake. Ni yangu tu ya kipuuzi, mimi mpita njia, lakini ukiona kama yana mantiki usisahau kucomment. Hata kama nimeongea pumba, comment, nitasoma, nitajifunza kupitia hayo utakayoandika. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Macuptz. Hadi wakati mwingine tena, niseme alamsiki.